Bwana Yesu asifiwe wapendwa katika Kristo, ninawasalimia kwa jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Mimi ni mjakazi wa Bwana, karibuni nyote mjifunze kitu hapa siku ya leo. Kuna maswali ambayo yanaibuka kuwa watu wanabatizwa kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, ama watu wanabatizwa tu kwa jina la Yesu Kristo. Ya, tukisoma nitajibu hili swali kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38 nitaanza. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Katika Matendo ya Mitume tunaona kuwa Petro aliwaambia watu wabatizwe kwa jina la Yesu Kristo wapate. Wakibatizwa kwa jina la Yesu Kristo watapata ondoleo la dhambi zao, alafu watapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, yani watampokea Roho Mtakatifu wakisha batizwa kwa jina la Yesu Kristo. Lakini tukija katika kitabu cha Mathayo sura ya 28, Mathayo sura ya 28, sura ya 28, kitabu cha Mathayo sura ya 28. Kija katika kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 19, neno linasema, basi nendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na la Roho Mtakatifu. Nitasoma tena. Basi nendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Huyo ni nani? Ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ni Baba, alifanyika Mwana na ni Roho Mtakatifu. Yeah. Baba katika uumbaji akafanyika Mwana ili sisi tuokolewe, ili sisi tukombolewe, ili sisi tupate wokovu. Alafu akafanyika Roho, na ndio huyo sasa hivi anafanya kazi kwetu. Huyo ni bado ni Yesu Kristo, lakini ni Roho sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio huyo anayefanya kazi. Tunapobatizwa kwa jina lake tunapokea Roho Mtakatifu, ndio huyo huyo akiwa katika utendakazi. So mimi nasema hivi, mtu anapokubatiza kwa jina la Yesu Kristo hana kosa lolote, ni sahihi kabisa. Na tena mtu anapokubatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu ni sahihi kabisa. Hapo hatakuwa amekosea, maana kitabu cha Mathayo kimetuwekea wazi kuwa tukabatizwa kwa jina la Baba, Mwana na la Roho Mtakatifu. Huyo ni Yesu Kristo. Na katika Matendo ya Mitume pia tumeona tubatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Mimi naona mtumishi wa Mungu wa kweli akikubatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu hajafanya kosa. Na pia ule ambaye anabatiza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, maana Yesu ni wengi ya ule ambaye anabatiza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ako sawa pia. Bwana Yesu asifiwe. Shalom.